Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachoelimisha mengi kuhusiana na mambo yanayomhusu mwanamke kama vile elimu, ndoa, malezi na kadhalika. Jina langu ni Ruia Salim na niko naye hapa mgeni wetu leo dada Jamila Iqbal ambaye atatuelewesha mengi zaidi kuhusiana na swala. Karibu dada Jamila.
Shukran Ruia.
Dada Jamila, nianze kukuuliza kwanza, ni ipi filosofia ya swala?
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kwenye filosofia ya swala ni kama mafunzo katika swala. Mwenyezi Mungu hawezi kuteremsha ama kuamrisha mtu kufanya kitu ambacho hakina mafunzo ama hakina faida mbele ndani yake.
Mm.
Kwanza katika swala tunaona kuna umoja ama kuna yani usawa katika viumbe vya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm.
Tunapoona watu wanaposwali katika safu za katika swala, huwa watu wote wanakuwa sawa. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mlala hoi wala mlala hai. Wote wanakuwa sawa. Imamu akisema Allahu Akbar kurukuu, ni staili moja, watu wote wanarukuu. Hakuna hii ni rukuu ya mtajiri wala rukuu ya maskini.
Mm.
Watu wote wanarukuu. Ni kwenda sajda, staili ile ile anayekwenda maskini sajda, ndo ile ile anayekwenda tajiri sajda. Kwa hiyo swala inatuonyesha usawa wa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu amesema mbora wenu ni yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu peke yake.
Mwanadamu, Mwenyezi Mungu.
Na swala vile vile inatufundisha mambo ya kuwa mnyenyekevu mwanadamu, tuache kibri, kwa sababu tunakuwa mnyenyekevu tunaporukuu, tunaposema subhanallah, tunajua Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa mwenye kila kitu. Tunapokwenda sajda, pia inatukumbusha mwanadamu tumetoka wapi na tunaenda wapi. Dunia ni mahali pa nini, yani maisha mafupi sana, kama vile kukaa kwenye sujudu ya kwanza na kuenuka na nini, kama tumetoka kwa mchanga na tunarudi kwa mchanga. Hiyo ndio filosofi ya swala. Yani tunafanya mtu ajifikirie, asiwe na kibri, awe anajua mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna mbora isipokuwa yule ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Watu wote ni sawa, hakuna tajiri. Kwa hiyo si mali yako inayokufaa wala si uzuri wako wala si cheo chako, isipokuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam, shukran sana dada Jamila. Swali langu la pili, labda utuelezee umuhimu wa swala kwetu ni upi?
Kama nilivyokuwa nitangulia kuhusu philosophy, kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu anaamrisha mwanadamu akifanye si kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya faida yetu. Na umuhimu wake uko ni kwamba ile swala kwanza ni mawasiliano baina ya muumba wake na alichokiumba.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu na sisi ni mawasiliano. Sasa kama kuna mawasiliano, kama hakuna swala, ujue hakuna mawasiliano baina ya wewe na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Pili, pia vile vile umuhimu wa swala ni sifa mojawapo katika sifa za muumini. Kama Suratul Mu'minun ilivyosema, yani katika sifa mwenye nini, sifa za muumini ni yule ambaye amefaulu, ambao ananyenyekea katika swala yake na yule ambaye anahifadhi swala yake.
Mhm.
Kwa hiyo ni katika sifa ambazo ni muumini Mwenyezi Mungu ameweka mwenye kuswali ni sifa ya muumini moja.
Naam. Naam.
Pia katika umuhimu wa swala ni kuwa ni nguzo ya swala. Tunaambiwa matendo yetu yanasimama chini ya swala. Kwa hiyo ile swala ni nguzo, ndio imeshikilia imani.
Mm.
Kama hauna swala, ujue imani yako pia ama matendo yako pia yanakuwa nini. Na vile vile katika swala pia ni tuseme ni kama kupeana shukurani kwa mwenye Mola wako.
Naam.
Kila anachokupa Mwenyezi Mungu unaenda unini. Ile swala hatumswalii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana haja nayo, lakini kwa sababu wetu unapokwenda kuswali unapeana shukrani kwa Mola wako kile neema alizokuwa amekutendea.
Mm.
Ni muhimu.
Naam.
Ni nyingi, lakini Mwenyezi Mungu zile taufiki anazonijalia nazo ndo zile nitakuwa nitaja.
Naam, dada Jamila. Sasa hapa umesema kama Mwenyezi Mungu hana haja na swala zetu. Zile swala tunaswali kwa faida yetu sisi wenyewe. Sasa kwa nini yule ambaye haswali tunaambiwa kuwa atapata adhabu kwa kutoswali? Na Mwenyezi Mungu hataki ile swala. Nikiswali ni faida yangu, nisiposwali ni hasara yangu. Sasa kwa nini niende nikaadhibiwe?
Unaona ni yani katika kuswali ni sheria ya Mwenyezi Mungu ameweka, ni sheria. Na kwenye sheria lazima kuna taratibu. Ndiyo Mwenyezi Mungu hataki swala zetu, lakini pia kuna vile kama ilivyokuwa kumjua na kunyenyekea, kuna kujenga. Usiposwali kuna mambo mengi hutafanya.
Ambayo yatakupelekea kwenye kuadhibiwa.
Naam.
Unaona? Sasa yale mambo usiposwali yatakupelekea kwenye mambo ya kuadhibiwa. Unaona? Sasa ukiswali utayaepuka. Unaona? Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu anasisitiza tuswali, kama vile alivyosema swala inaondoa machafu, inampeleka karibu na Mwenyezi Mungu, inakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kuna faida ambacho unapenda Mwenyezi Mungu akasema unaadhibiwa kwa sababu utafanya mambo ambayo yatakupelekea kwenye adhabu za Mwenyezi Mungu.
Mm. Naam. Sasa umetaja sasa hivi kuwa ile swala inakuwa ni yenye faida kwetu. Sasa mimi nikiswali nafaidika na nini?
Katika faida ya kuswali ni nyingi sana. Kwanza kwenye faida ya kuswali ni nyingi sana, hata tukianza kuziongea hapa hatutazimaliza.
Tutajie kwa uchache.
Lakini kwa uchache wake, kwa elimu ile Mwenyezi Mungu alionipatia kidogo na uchache, faida ya kuswali kwa mfano kama katika Qur'ani narudia, Mwenyezi Mungu anaondoa machafu. Unaona? Sasa inatakasa mwanadamu unaposwali haswa vile Mwenyezi Mungu anataka, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuswali kwa unyenyekevu, kuhifadhi swala zako. Si kuswali leo umeswali alfajiri, labda umeamshwa na muadhini au umeswali dhuhuri, umeshikika labda hukuswali, ama swala yako tu ni ya dhuhuri peke yako, labda uko kazini unaona watu wote wanaenda kuswali na wewe pia unajitia kwenye kuswali, lakini ukitoka magharibi na ishai, hiyo ni gone case. Lakini kama unaswali kweli, Mwenyezi Mungu huwa hatoe ahadi ya uongo, anasema kweli, inaondoa machafu, inaondoa zile sifa mbaya ambayo mwanadamu, uchuki, hasad, choyo, yani vitu kama hivyo, inatakasa nafsi. Pia katika faida ya swala inatoa, Mwenyezi Mungu amesema katika nini Qur'ani yake kuwa yeye ndo mwenye kutoa riziki. Kwa hiyo ukiswali Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki zako. Hutatafuta, yani hutakuwa na shida ya kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu ni mwanzo wa mafanikio. Pia inasema amefaulu. Kufaulu ni hivyo hivyo kupa nini, ni chanzo cha kufaulu kwako mwanadamu unaposwali.
Naam.
Unafaulu, kile unalolitaka unapata, ukifanya hivi unafanya. Lakini usiposwali unaona mambo mengi, tunaambiwa kuna adhabu nyingi za mambo mtu haswali, anafungiwa riziki, anakatiwa na mambo mengi.
Naam.
Kwa hiyo kuna faida nyingi katika swala. Tukianza kukuzungumzia hatutazimalizia, lakini kwa hapo kidogo nimezishikia.
Naam. Sasa umesema sasa hivi kama ama Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani kama inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hakika swala inamweka mtu mbali na maovu na machafu kama ulivyotuambia sasa hivi. Utaona kuna baadhi ya watu mtu kipindi cha swala hakimpiti. Yuwaswali wajibati zote na yuwaswali mpaka zile swala za mustahab yuwaziswali. Lakini ukija ukimwangalia vizuri huyu mtu yeye ndo namba 1 katika kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Sasa inakuwaje hii swala ambayo tumeambiwa kama ya muondoa mtu kwenye maovu na machafu? Mbona inakuwa yule mtu anaswali na kisha bado anayafanya yale mambo?
Ona ukitirukia, watu wengi wanaswali kuswali kwa sababu ya mazoea. Pengine uliamka unani ulienukia nyumbani kwenu watu wanaswali.
Mm.
Sasa unaenda unajipiga na mswala pu pu pu, unaenuka unaona ndo unaswali. Swala yenyewe Mwenyezi Mungu huwa hasemi kitu ikawa ni uongo. Swala yenyewe unavyoitaka.
Mm.
Bado narudia tu ile ile unyenyekevu na kuhifadhi. Kuhifadhi ni ile kuwa unaswali kwa taimu yake, unaswali kama ni mara 5 kwa siku, unaswali, si unaswali kuchagua.
Mhm.
Unaswali kama sisi wanawake wakati mwingi tukiwa wakati wa maharusi kuna swala zingine zinatupita.
Ndio tunajipamba.
Wengine umeenda ushajipamba huswali tena, ama siku hiyo umeshinda kwa mchoraji mchoro wa mwanzo asubuhi mpaka jioni huswali. Haya basi ukija marafiki kwenye fundi kwenda kushona huswali. Yaani hiyo wiki ya harusi yote itakuwa wewe huswali, wenda ukirudi tu. Kwa hiyo zile swala zetu wakati mwingine tunaziswali mazoea.
Mm.
Ama wakati mwingi wengine wanaswali kwa sababu ya faida fulani. Pengine yuenda msikitini kuna misaada huja. Sasa unamuona anaingia msikitini kwa sababu kuna misaada fulani itakuja.
Mhm.
Sasa na yeye ndo aweko pale.
Mm.
Ama yeye amewekwa mzee wa msikiti kwa sababu labda kuna mfadhili akija kujenga msikiti apate marupurupu. Kuna nini? Sasa muda anaenda pale msikitini ambao kuna wengine wameweka nafasi yao haswa, ukienda ukisimama wewe anakuja na kuondoa.
Akuondoa hapa kwangu.
Hapa ni kwangu. Kuna nini? Lakini si ati anaswali ama yeye ndiye mchawi mkubwa katika mtaa, lakini yeye sajida subhana, yani mashallah karibu mkate kichwani.
Ehe. Eh.
Lakini kwa sababu haswali na ile kunyenyekea na kuhifadhi, Mwenyezi Mungu anasema nyenyekea kwenye swala yangu. Unaswali na kujua kama vile tulivyoanza filosofi ya kuswali.
Mm. Mhm.
Unajua unavyosema sura Alhamdu inasema nini, unapokwenda rukuu ukisema subhanallah unasema nini, unapokwenda sujud inasema nini. Yaani ukiswali vile na nini, Nashangaa mtu anaswali raka 4 dakika 2, raka 4 dakika 2. Inawezekana kweli mtu anaswali raka 4? Kuna mahali nilikwenda siku moja, nilikuwa naenda kutembelea kwa safari. Sasa nilipofika kwa huyo mtu, nilipoingia tu ni mwadhini nao waadhiniwa. Anaambia ningoja naenda kuswali. Nikakaa mimi sitting room naenda kuswali. Yaani hata pale nilivyokaa hapajaenea ile makalio kukaa vizuri, mtu ashamaliza kuswali ndio huyu wasema.
Wewe ona angwana taadha labda.
Labda ankwenda kumbe ankwenda swali.
Ashaswali.
Dakika, yani sasa ndo washindwa mtu yuadona tu sub, yani huwezi pia hujui usikii wasema nini. Ile ndo maana swala uzona hazitubadilishi kwa sababu tunaziswali si kwa kunini kuzingatia tunayoyasu tu, kwa sababu yani ni swala tu, mwadhini huo dakika mtu ashazi.
Tubadilishi.
Ama pengine kuna kipindi fulani kinakuja. Ni na shetani huo amepata, aliomba akapata, kwa sababu vipindi vingi vinakuja wakati wa swala. Kwanza hizi za magharibi na isha. Unasikia mama pengine yeye mwenyewe amekaa kwenye television anaambia watoto kaswalini kaswalini, yeye mwenyewe anangoja anangoja kipindi.
Hataki kimpite.
Ama anaenda anajua bado dakika 2 kianza sasa hivi.
Ndio hizo dakika 2 ashamalizi
Ndio dakika 2 aende, dakika ashakuja kaa kwenye uangalia kipindi. Hasa hiyo swala itakubadilisha vipi?
ibada nyingine.
Haiwezi kukubadilisha kwa sababu huku swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huku swali vile inavyotakikana. Pengine hata hiyo unaongea unasoma msikia na usemi hata sura Fatiha pia naisoma dakika 2 raka 4. Hiyo haiwezekani. Ndio unaona swala zetu hazitubadilishi.
Naam. Ama pengine naweza kusema baadhi ya watu wanaswali kwa sababu tumeambiwa kama mtu asiposwali kuna adhabu hii na
Watu wanaswali kwa sababu ya adhabu. Na sasa yeye anaswali tu kwa sababu ya adhabu isinipate.
sasa na swali ile adhabu isinipate. Lakini hii kama ni swala
Haswali Mwenyezi Mungu kama vile nilivyosema ni swalini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wao waswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
kwa ajili ya pepo yake.
Wanaswali kwa nafsi zao ama kwa swali pia, leo nimetembelewa na mgeni, acha nione na mimi naswali, sije akaenda akasema nenda kwa yule mwanamke haswali.
Na mimi nimo.
Na wewe pengine hata sura ulizisahau, hata kujui pia warukuu useme nini, lakini tu kwa sababu uliacha siku nyingi. Ndio unaona swala zetu hazitubadilishi kwa sababu hatuziswali vinavyotakikana.
Naam. Sasa Sister Jamila, labda utuelezee kama kuna njia yoyote ya kuweza kujua kama swala zangu nilizoswali zimekubaliwa labda. Manake waweza kuswali alafu ukajiuliza hii swala inkwenda ama ifika paani ikarudi chini ama ni vipi? Kuna njia yoyote ambayo naweza nikajua kama swala zangu zinkubaliwa?
Ndiyo, unaweza jua swala zangu imekubaliwa kwa mfano, unaposwali, unaposikia ile ladha ya swala.
Naam.
Unaposwali unasikia ile ladha ya swala. Yaani wewe unaposwali unaona ile haswa unaswali na ina ladha yake. Si unaswali tu bado pengine unafikiria umeacha nini chungu cha ama unaacha kipindi wasikiza sauti ndio hicho chaanza titi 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 nyimbo yake ndio hiyo, wajipiga mbio mbio, ama wasikiza nini umeswali labda umeweka simu wataka saa ile ukiswali kama ladha, yani unasikia kila kitu wasahau, kama vile unavyoambia maimamu walikuwa wakiswali mpaka Imam Ali alivyokuwa amedungwa katika nini vita, mshale, watu wakasema tutamtoaje, lakini wakaambia mngojeni wakati wa swala.
Chungu jikoni. Kila kitu wasahau. Kwa sababu hujisahau kabisa.
Kwa sababu hujisahau ndo ule uchungu. Hasa aliporukua ama kusaja katika swala ni ndo watu wakaja, manake yeye huenda akawa dunia nyingine, lakini sisi tunatega, tunaswali tukitega, tunasikiza, tuko pale lakini tunasikiza. Hata wakati mwingine pia unasahau umerukua ama umesujudu, yani
Napita moja kwa moja ama
akili iko mbali. Ndo unaona sasa ile swala inakuwa hivyo, kwa sababu hatuswali kwa sababu ya hivyo.
Naam, shukran sana dada Jamila. Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tutamaliza kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Usikose kuwasiliana nasi kwa maswali ama kwa maoni kupitia ukurasa wetu wa Facebook Bilal Muslim Mission of Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri Bibi Fatima,